You, Jehovah God, so that we can listen to your voice, our Father. Tunakataa uvivu wa kiroho, uvivu wa kiroho ndani yetu Bwana, ukatuondolee asubuhi ya leo. Tunahitaji tukakujua zaidi, tunahitaji tukakuelewe zaidi, tunahitaji tukakutambue zaidi. Fungua akili zetu za ndani, fungua mawazo yetu ya ndani katika jina la Yesu, maana bila wewe hatuwezi. We need you, Holy Spirit. We need you, our Father. We need you, King of Glory. We need you, Jehovah God. Take over, our Father. Take charge in this place. Speak to us in a special way. In the mighty name of Jesus. Because we are nothing without you. In our lives, Jehovah, we need you. In our lives, our Father, we need you. We need you, Jehovah. In the mighty name of Jesus. Asante Bwana kwa siku ya leo. Asante Jehova, maana unastahili. Wewe unastahili, wala hakuna mwingine kama wewe, wala hakuna wa kulinganishwa na wewe. Asubuhi hii ya leo, my Father, ni wewe tu unatosha. Asubuhi ya leo Jehova, ni wewe tu unatosha. Asubuhi ya leo, my Father, ni wewe tu unatosha, ni wewe tu unaweza. Katika jina la Yesu, ukatutenge na damu za ukoo, ukatutenge na laana asubuhi ya leo. Kila damu za ukoo za mashangazi, kila damu za ukoo za kiwango wa Jehova, za manyanya zetu Bwana, ukatutenge nazo. Kila midomo Bwana, kila pando Bwana waliopanda kinyume na maisha yetu, ukapate kuling'oa katika jina la Yesu. Kila maagano Bwana kinyume na kanisa lako, kila maagano Bwana kinyume na nyumba zetu Jehova, kila maagano Bwana kinyume na kazi ya mikono yetu Bwana, ukapate kung'oa Baba, ukapate kuondoa katika jina la Yesu. Baba, kila pando baya, kila pando la uchawi, kila pando la umasikini, kila pando la shida Bwana, tunaling'oa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Kila maagano kinyume na maisha yetu, kila maagano kinyume na kazi zetu Baba, tunakataa katika jina la Yesu. Surrender, Lord. Break every chain. I break every chain. I break every chain. I break every chain. Every chain of
Jina la Yesu Kristo, mfalme wa ajabu, unaweza yote Bwana.
Yes, Lord.
Ndiposa tuko hapa mahali hapa siku ya leo Bwana, ni kwa sababu umetuwezesha, mfalme wa ajabu.
Asante Bwana. Yes.
Asante kwa kibali cha uhai, asante kwa kutupenda Bwana, asante kwa pumzi ya bure Bwana, asante Bwana, kwa maana unaweza, unaweza katika kila hali Bwana, kwa maombi unaweza, kazini unaweza Bwana, Baba, kila jambo unaweza.
Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu. Unaweza Bwana. Asante Bwana. Yes. Oh,
Wewe ni Mungu mkuu, hakuna wa kulinganisha nawe Bwana.
hakuna kama wewe Bwana.
Baba, nipungue uongezeke, mfalme.
Ndiyo Yesu.
Baba mtakatifu, kaweze kunena na wanao, ee Bwana, nitumie kama chombo tu, mfalme wa amani, nasi tutasema ni asante.
Nena Bwana. Yes, Lord. Asante Bwana.
Asante Bwana, kwa maana unaweza, na ni katika jina la Yesu aliye Kristo na mwombezi wetu.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Asante Yesu.
Praise God.
Amen.
May you be seated.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo ni siku nyingine Bwana amefanya tukaweze kumwabudu na kuliinua jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It's not for granted for us to be here, lakini imechukua mkono wa Bwana ili tuwe katika uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Today ningependa tu share a word of God from the book of 5 to 32. Praise God. Who can read for me? Isaiah 40, 25 to 32.
Isaya 40:25 32. Nitamfananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Asema yeye aliye mtakatifu. Inueni macho yenu juu, mkaone ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana moja isiyokuwako mahali pake. Mbona unasema, e Yakobo? Mbona unanena, e Israeli? Njia yangu imefichwa Bwana asione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, huwaongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible inatuambia kwamba tumlinganishe na nani huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. There is nobody or nothing that can be compared to this God. Kwa sababu kwa matendo yake haulinganishi chochote, si mali, si chochote, kwa maana God is incomparable. Some people unaona kama wana wa Israeli walipokuwa jangwani, wakatembea, wakatembea, wakachoka, wakauliza Musa, mbona ukatutoa kule Misri ufanye nini? Ukuje utumalizie jangwani. Lakini wakatoa macho yao kwa nani? Kwa Mungu ambaye alikuwa amewaokoa kutoka Misri. So walipotoa macho kwao wakakosa Mungu, ndiposa walifanya nini? Walienda kujiumbia idols ili waweze kuabudu hizo ng'ombe, hizo sanamu, wakasanya hizo vitu zao wakaumba. Sasa Musa wakati alikuwa ameenda kunena na Mungu, wakaona amechelewa. So they created their own idols thinking that it was the way out. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba labda hizi miungu zitafanya wapate jawabu ama wapate jibu. Lakini Biblia hapa inatuambia Mungu halinganishwi na chochote. Hata kukue idols, kukue pesa, kukue what, God is incomparable. Kwa sababu his powers are forever mighty. Bwana Yesu asifiwe. So mara kwa mara unaweza kosa mtu amekuja kanisani kwa muda mrefu, ameomba, alafu anaona sipati jibu yenye nataka. Utaona wakimwambia kuna mganga ako pale Machakos, utaona ametoa pesa zake, anapanda anaenda kumtafuta. Kwa nini? Tumetoa macho zetu kwa Mungu. Huyu ni mwanadamu, na Biblia inatuambia mwanadamu siku zake za kuishi zimehesabika. Huyo mganga siku zake zimehesabika. Let us not lose focus. Tuangalie huyu Mungu ambaye he is incomparable God. Bwana Yesu asifiwe. So kwa kila jambo, because the Bible inatuambia kwamba kuna majibu tofauti tofauti tunapoenda kwa maombi. Kuna Majibu tofauti. Kuna ile instant unakuta tu mtu ameombewa tu saa hii amepona, alikuwa kiwete ameamka. Si kwamba miujiza yote hufanyika hivyo. God anataka test our patience, aone huyu atakaa na mimi kweli. Utakuja tu naomba na kupea tu amani in that situation. Si mnaona kama Job. Job alikuwa mtumishi wa Mungu kabisa kabisa, hakuwa na dosari hata moja. Lakini kwa nini Mungu akaallow hii? Akasema shetani akaenda akamshtaki, akamwambia, akaambia Mungu, huyu anakuabudu juu umempea kila kitu. So in our life maybe somebody anaweza ona you have a good job, you have a car, you have a wife, you have children. Anasema ah, hii ndio itafanya Mungu mtu aabudu Mungu, akuja kujaribu hata mtoto agonjeke. Mkristo wa kawaida utakwazika, mbona I'm serving on the altar of God na mbona mtoto wangu akagonjeka? Such like a little thing inakuweka nje. Lakini Ayubu alivumilia, wanyama wakaisha, watoto wakaisha, bibi aliyekuwa amebaki na yeye peke yake akamwambia mkane huyu Mungu ufe. Imagine, yani that is the last resolution. Sasa mtu amekukujia wenye ume lean on, anakuja kuambia such like a thing. But Job akasema he will hold on this God. Na Mungu akafanya nini? Alipoona uaminifu wake aliweza kumrudishia in a double portion without delay. Bwana Yesu asifiwe. So whatever situations that we are going through, maybe God anataka tu kuona tunamwabudu kwa ukweli. Mara mingi tunasema huyu Mungu anatenda, tunamwabudu kweli, ama akituchelewesha kidogo tutatoroka. Bwana Yesu asifiwe. So it's upon us to now look and concentrate that there is no any other God who is mightier than our God. Bwana Yesu asifiwe. So in life we have seen in these verses inasema verse 26 inatuambia kwamba God created the stars and called them by names. None is missing. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hizo nyota Mungu aliumba zote, hakuna hata moja inaweza kumpotelea juu anaijua kwa majina. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ametuahidi kwa neno lake ya kwamba before we were conceived, he knew us and he predestined us. Yani alitujua kabla tufomiwe in our, yani tukue katika mimba ya wazazi wetu, na akaandaa mwisho wetu. Bwana Yesu asifiwe. So we are walking in the promise. Let us not be swayed. Let us hold on this promise. If God predestined us, yani sijui ni nini inatusumbua. Kama kuna kamatendo kadogo ako kanakuja tu kutualign. Maybe we were going out, anaturudisha. Unaona, most of the time ukiwa na shida is when you move closer to God sana, unaomba. So aka kakitu kanakuja tu kanatufinya ili turudi kwa mipango za Mungu. Let us not drift away. Bwana Yesu asifiwe. So kama anasema aliumba hizo stars na akaziname kwa majina na anazijua na hakuna yoyote imepotea, sembuse sisi wenye alituumba kwa mfano wake, na akasema ya kwamba tutakuwa hivi. Binadamu ama shetani anaweza kuja disrupt tu mpango wa Mungu, lakini the end product ni ile mapenzi ya Mungu. So let us align ourselves, tuabudu huyu Mungu katika roho na kweli. There are many obstacles along the way, but let it not shy us from worshiping God. Bwana Yesu asifiwe. We can just see from Joseph. Joseph went through, imagine alichukiwa na watu wa nyumbani kwake mwenyewe, lakini alisema ni ule Mungu aliyempa hiyo ndoto hatamwacha. He remained faithful. Hata hao wakamtupa kwa shimo wakamfanya nini, but he remained faithful kwa hiyo safari, although it was very painful. Akaenda kwa Potiphar, bibi ya Potiphar akataka sijui nini, yeye akaona hapana, he will not defile himself because he knew God had predestined him for greatness. So labda Mungu ametuwekea kitu mzuri pale mbele, lakini tutaanguka tu kwa kitu hakuna. So let us remain faithful. Tukiwa huko nje, let us be faithful. Let us look at Christ who Ile yenye alituandalia. Bwana Yesu asifiwe. So unaona at the end of all akafungwa jela, Mungu wake hakumwacha, alikuwa tu pamoja na yeye, akampa ndoto ya mfalme na akafanya nini? Akaenda akatafsiri. The end product alifanyika nini? The governor yenye Mungu alikusudia. So there are many things God has spoken in our life. It is not that it's coming tomorrow or it has delayed, but it will come at the right time. Bwana Yesu asifiwe. So tusichoke. Mtu sisemi nimeomba from 2015 ama nimeomba, hapana. Sasa ukifika mahali mshukuru tu ili afanye mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. So hapa 26 anatuambia alitengeneza nyota na hii nyota akaiweka kwa majina na hakuna hata moja iliweza kumpotelea. Bwana Yesu asifiwe. So we are in his hands and nobody is going to drift away from him. Yeye anatufuatilia ili aweze kuona tukiendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. 27 hapo inasema Waisraeli walicomplain ya kwamba Mungu amewasahau, lakini Mungu hawezi kutusahau. Unajua anaweza kitu inaweza prolong. He said patience is one of the fruits ya kwamba ametupea. Tukue patient, we wait patiently. Unajua tukikimbia we can lose the will of God. Hiyo ni we persevere. Kwa mateso yote wewe kuwa mgumu na uangalie huyu Mungu, na Mungu wetu atafanya nini? Atatupigania. Wana wa Israeli walifika mahali wakachoka, wakaanza kucomplain ya kwamba huyu Mungu ni kama amewasahau, lakini Mungu hawezi tusahau. Ndiposa huo nasema sometimes ukiwa tu na shida, when you just call on Jesus, things happen automatically to show that he is just closer, he is a friend, yani mwenye ako pamoja nasi kushinda marafiki wengine. Wazazi wanaweza kutukataa, marafiki wanaweza kutukataa, lakini Mungu wetu ako pamoja nasi. So in everything we do, let us not lose our focus. Shida ziko, lakini zinakuja tu kutuweka nguvu, ndio the fruit of perseverance ifanye kazi. Kuchelewesha kuko, ndio the fruit of patience ifanye kazi. Sasa hizi zote ni zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nini 28 inatuambia God is everlasting, creator of the earth, never grow tired. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu wetu, is an everlasting God. Ametuumba, ameumba ulimwengu na bado ako pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. He gives strength to the weary. Unaona sometimes uko mgonjwa ama umekumbwa na mambo ama uchumi imekusukuma. Once you just remain in him, anakupea nguvu. You can get somebody ako happy, ako very happy, lakini ukienda kwake unashindwa huyu mtu furaha yake inatoka wapi? Us as the community health promoters, we have been going into houses. We do home visits. Unakuta mtu anakukaribisha amefurahi, aki ukiingia kwake there is nothing yenye inaweza fanya akuwe na furaha kiwango hiyo. Sasa hata ukifika hapo anakukaribisha, ako na roho safi, amefunguka, unamwangalia mpaka unatoka hapo, yaani ni kama umesononeka, unashindwa sasa huyu ona ako na furaha na hana chochote. Shida zenye anakuelezea hata zinakufanya, yani it blows your mind. Lakini yeye because amejificha ndani ya Yesu ako na furaha. Ndiposa neno la Mungu linakwambia furahini, na siku zote nasema furahini. Yaani katika nyinyi tufurahi tu. Lakini hii mambo ya kakitu kadogo, mtu umekwazika, mtu umerudi nyuma, we are not doing the will of God, because he said he will give strength to the weary. Bwana Yesu asifiwe. There are many things that have been wearing us out. Yaani unafika mahali you cannot even, unashindwa hata kufikiria, unashindwa uende wapi, unashindwa uambie nani, unabaki tu ni kama you are not thinking anymore. God ana intervene. Bwana Yesu asifiwe. So huyu Mungu wetu ni Mungu wa ajabu na ni Mungu anayetenda. Hakuna mwanaume, mwanamke dunia nzima, be it a president. Sometimes us Watu wenye tuko chini tunasema nikipata milioni 5 nitakuwa na furaha. Kuna those ones who have 100 millions na wana hiyo furaha. So furaha is only found kwa jina la Yesu. Ukimtaja tu, ukimkaribisha tu, ukae tu na yeye, Mungu huyu anakutendea. Bwana Yesu asifiwe. And it is us now to arise and shine. As Isaiah 60 says, arise and shine, for the light has come. The light is the word of God. Let us arise. Let us read the word of God. It has all answers that we are looking for. Tunakimbia kwa waganga, hawana jibu. Yeye ako hapo kupata mkate wake wa kila siku. We have been going into many churches, wale watu ati wanatenda miujiza. Miujiza iko tu hapo. Because the Bible says, unbelief is a sin. When you believe, God comes and does. Bwana Yesu asifiwe. So tutulie chini ya uwepo wa Bwana katika hii neno, kwa sababu miracles will cease. Itaisha. Hizi tongues zitaisha. Hizi mambo zote tunaona zitaisha. But the Bible inatuambia ni neno la Mungu peke yake litasimama. Na tukiangalia in John 1:1 inatuambia there was the Word and the Word was with God and the Word was God. Sasa huyu God, God the Word is the only one who will remain. So when we stick together to him, when you walk in him, when you do everything with him, Mungu atabaki tu kuwa Mungu. Hakuna jambo litaweza kutuweka chini. He will give us strength when we are weak. Bwana Yesu asifiwe. We see the Bible also hapa inatuambia verse 30 ya kwamba hata tunaona sometimes tukianza safari tunaonanga vijana barubaru ndio wako na nguvu. Sasa tunasema wacha tuwatangulize mbele, sisi wazee tujikokote tufuate nyuma. Hapana, Biblia inasema hata hiyo wakati, hata even the youth watagrow, watachoka na strength watadraw wapi? Ni Mungu tu peke yake. Huwezi kujiongoza. Tukubali tuongozwe na huyu Mungu, tutembee pamoja na yeye na sifa zitamrudia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Human strength always fail. Unaona sometimes unaweza anza project ukiwa umejijaza, unasema I have money, but if you leave God out, itastall tu. Utaenda tu ufike mahali uone umekwama, mpaka umrudie ndiye akuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wana wa Israeli wanatoka, but the Bible inatuambia kwamba during the night walikuwa wanalidiwa mbele na pillar of fire, yani mwali wa moto uko mbele yao wanafuata, na mchana the pillar of smoke was before them. Kumaanisha nini? Tumtangulize Mungu katika kila jambo. How can you get bread in a wilderness? How can you get water in a wilderness? In that wilderness where there was nothing, lakini walikula, walikunywa na wakashiba. Biblia inatuambia hata walikula nyama ikawatoka mpaka kwa mapua. Mpaka unashangaa nyama ilitokaje kwa wilderness. It is like right now. Hauna chochote, totally hauna kitu, but God provides. Hii inatuambia kwamba when we trust and believe in him, he will do anything that he wishes. Because sisi huwa tunaomba vitu shallow shallow, but God is a mighty God. He wants us to obtain good things and bigger things. So it is us now to stand and now ask God to forgive us where we have gone wrong, where maybe we have not believed, where we have not been good with him. Sasa sisi tuamuke, tuombe msamaha, tutubu ili tufanye nini? Tuweze kukubalika vizuri, tutembee katika njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia isifike, ndio tunakubalishwa kukasirika, lakini isifanye nini? Jua isitue. Kumaanisha we have been given a second chance. Mungu anajua ya kwamba as a human being unaweza kasirika, unaweza kwazika, but anatuambia jua isitue kama bado uko na hii hasira. Kumaanisha This is a great favor ametufanyia. Tubu. He has given us a second chance. Tubu. Wewe tubu tu. Unaona kama Daudi alifanya mambo mangapi ukisoma Biblia? Angekuwa leo ako katika hii ulimwengu, sijui angekuwa ametupiwa mawe mara ngapi. But God anasema he is the man after my own heart. Kwa nini? Repenting. Repentant soul. Yaani ako na moyo wa kutubu. Kutubu kila wakati. Anapotenda jambo anatubu, Mungu anafurahishwa. Lakini wewe unaweza fanya kitu uassume. Let us not assume. Let us, hata unaweza angalia kitu tu hivi mtu anapita, ushamcharge tu bure na umjui. Ambia Mungu nisamehe. Give me a heart of repentance. Yaani nitubu kila wakati because macho haina pazia. Utaangalia tu na utaconceive in your mind of which itakuwa imekudefile. Bwana Yesu asifiwe. So tunapomalizia hapa inatuambia kwamba God, those who wait upon the Lord renew their strength. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanamtazamia anawarenew nguvu zao ambayo uko karibu kuzimia, anakutia nguvu tena, unasimama. Unaenda, unaenda, kama uko karibu kuzimia tena, anakuencourage, keep on going. That's why wanakuambia a righteous man can fall 7 times, lakini ataamuka, adust off na aendelee. Kwa nini? Hii nguvu ya Mungu ndiye inatuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Without this strength of God tunaisha, kwa sababu kuna vitu zinakuja lakini unaona ni kama utaona mbele, lakini ukiachia Mungu utaona kesho yako imefika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia tena inatuambia ata renew strength yetu, atatu mount with wings, we shall fly high like eagles. Bwana Yesu asifiwe. Nani ashaona eagle? Eagle ni ndege ingine ina flying juu. And the funniest thing with an eagle, ikiwa huko juu, anything inaangalia hapa chini, target yake inaona. Imagine as far kwenye iko, the target yenye iko hapa chini, kama ni kukuja kuchukua kitu itateremka ichukue na iende tena. To show that God atatufanya tuwe sharp, tuwe watu wa juu, si watu wa chini. Maono yetu itakuwa ya juu, si hii maono tu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Our prayer life will be risen, yani itainuliwa juu unapoomba, because the Bible inatuambia kwamba them that believe they will do more miracles than what God did. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunaenda kuona mgonjwa, lakini tunasema asi atapona ama hatapona. We have reduced the power that God ametupea. Unaona? Sasa wewe Mungu amekwambia them that believe in me I've given them power. Hii power yenye Mungu ametupea tunaifanyia nini? Huh? Si wewe you have to claim. Hii kitu una claim, kama ni magonjwa unakataza, kama ni uchumi umekuwa mbaya unakataza. That is the power now God ametupea na ametuaminia ili tuweze kufanya kazi. Let us not waste the power yenye Mungu ametupea, tumekaa tu nayo. Tunaona kama kuna jambo tunasema kama si fulani. Hapana, sisi wote Mungu ametuempower to do his work. Bwana Yesu asifiwe. Also the last one ametuambia kwamba we will run and not grow weary, and we will walk and not faint. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha ako nasi, atatembea na sisi, atatuongoza, atatupigania. Yaani wewe tu ni presenting yourself na ukae tu mwaminifu. Mambo mengine unamwachia yeye. Bora wewe uko tu faithful. Unaona kama hii Joseph alitupwa akafanywa nini, lakini yeye he was in the will of God. Akaenda huko, yani you can be tossed around, lakini the fact remains, while you are in Christ, Mungu mwenyewe atakufungulia njia. Bwana Yesu asifiwe. So it is us now to arise and shine, because if you don't arise, you will not shine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kama Biblia inasema.
About the lepers, wale wenye walikuwa wametupwa nje ya mji. Sasa wametupwa kwao na wakashindwa, sasa tukikaa hapa njaa itatuua, tukirudi huko tutauawa, hatutakubaliwa, tukienda kwa Washami tutauawa. Wakasema sasa we have to set our mind, tufanye nini? Should we stay here and die? Wakasema tunaamuka. Sasa as they arose, they were walking. Sasa wakasema tunaenda wapi? Kwa kambi ya Washami, huko ndio chakula iko, huko ndio tunaenda, hatutakufa njaa. They imagine you are going to the camp of your enemies, maadui wako ndio naenda huko kwako. Sasa Mungu akamultiply their steps. Wakitembea ilikuwa ni kama milipuko sasa. Wao wakaona hii labda maadui sasa wanakuja na jeshi. Wakatoroka, wakawaachia kila kitu. Hao walipofika huko walipata pesa, wakapata chakula, wakapata kila kitu. Hao maadui walisikia the steps. Why? God aliona wamechukua a step of faith. That's why akaweka nguvu zake. So as they were walking, it was something very, yani sauti ingine kubwa mpaka hao wanasikia ni majeshi wanakuja. Kumbe ni Mungu amemagnify their steps. Bwana Yesu asifiwe. So we may be little before people, lakini before God sisi ni watu wakubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Do not despise your humble beginning. Unaweza kuwa hata una nguo mzuri, ukiomba unaona ni kama uko tu hapa. Continue praying. Usione fulani ndiye anajua kuomba sana anaishi. Hiyo little prayer yenye unasema hizo uta begin with 2 words, utashtukia umefika 5, utasikia umeenda hapa 10 minutes, utasikia half an hour. Hivyo ndio mtu ana grow. So don't despise your humble beginning. And God anapoona anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Tubarikiwe sana. Let us pray. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we thank you for your word, Jehovah. Lord, you have called upon us to arise and shine, Jehovah Lord. Father, we thank you, God, because you are incomparable, Jesus Christ. Wewe ni Mungu, haulinganishwi na chochote Bwana. Si pesa, si mali, si chochote mfalme. Wewe ni Mungu pekee, na tunapokukimbilia tunapata usalama Bwana. Baba, asubuhi ya leo tumekukimbilia kwa maana wewe ni jina la Yesu, jina pekee, jina lililo bora, jina lenye nguvu, jina la uponyaji Bwana. Baba, ukaponye yeyote aliye mgonjwa, aliye chini Bwana muinue, aliyepungukiwa Bwana ukamjaze. Nasema ni asante Yesu kwa maana umetenda. Wewe pekee ndiyo tumaini la maisha yetu Baba. Tukikuita Bwana tunaona mwanga ambayo Baba itatuongoza mpaka mwisho wa dahari. Bwana, tunasema ni asante kwa maana wewe ni mwaminifu. Walio wagonjwa waponye, walio safarini walinde Baba, hata wenye wanakuhitaji ukaonekanie Bwana. Baba, ukasema utakutana na hitaji la kila mmoja Jehova. Nasema ni asante kwa maana umetenda, na ni katika jina safi la Yesu